Inawezekana sababu ya kusafiri katika wokovu mbali, umepoa sasa. Ulipoanza uliacha kama chemchemi ya maji yanayochemka, lakini safari ya wokovu ndefu, njiani umepoa, umeanza kwa vuguvugu. Sasa Yesu anasema nitakutapika. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua sasa hivi ufikiri mambo ya mbinguni, pamoja na kwamba mambo yote unashughulikia hapa duniani, lakini namba moja iwe ni safari ya kwenda mbinguni. Chochote unachofanya, unaabudu, unasali, unaimba, uhakikishe unaenda mbinguni. Ondoa siri, siri za moyo, siri, siri. Haijalishi unafanya nini kanisani, Mungu anatazama moyo, unajiandaje? Unaweza kuwa mjanja sana, watu hawakujui, unajificha sana sana. Endelea, maana maarifa yataongezeka hata ya kutenda dhambi, kujificha. Endelea tu, siku inakuja ya kufumaniwa, saa ya kujaribiwa. Unajua unavyoendelea kufanya vitu kwa siri, kuna wewe unajikamilisha katika uovu, unajitengeneza kuto kunyakuliwa, unajikomaza kuto kunyakuliwa, ili usinyakuliwe, unajikomaza. Endelea kufanya kwa siri hivyo hivyo, endelea tu, itakuwa ni huzuni, lakini siku ile. Asubuhi ya leo nasema geuka. Maandiko mengine yanasema kumbuka ulivyokubali ulipopokea. Ulipopokea ulikuweje? Ulikuwa mwaminifu kiasi gani katika roho yako? Ulikuwa na hofu ya Mungu kiasi gani? Hukusimamiwa na mtu, hukujidanganya kwamba hawanioni. Ulisema Mungu ananiona. Tuko pamoja?